Nakandi kanyamuneza kandi kuri twebwe abo muri Bujumbura TV kuza kuyaga namwe, tubandanya tubashimira ingene mubandanya mutwitaho, tubandanya tubashimira ingene mubandanya mudufasha kugira ngo dushobore gutera imbere. N'ubu mubandanya mubikora mugira subscribe, share na comment ku ma video dushaka kuri YouTube. Ntimwibagire kugenda kuri website yacu ni www.bujumburatv.com, mugende kugira ngo murabe ivyo dushirako. Mugende kuri Facebook page yacu ni Bujumbura TV, Instagram ni Bujumbura TV. Uno musi nk'uko vyamwa sindi jenyene, tukumwe n'umurivyi hano iwacu amaze imisi akora ibikorwa vyiza vyinshi kandi dushima, nawe se wundi ni Madiba the Classic. Mu kanya ngira ndamwakire kugira ngo abaramutse, tuyage ku bitandukanye ku muziki wiwe no ku muziki ndundi muri rusange. Nakusalimia sana Madiba.
Pia nawasalimu na nawasalimu watu wako wanatufuatilia kwa saizi.
Tuko na Madiba the Classic, Madiba mwimbaji ambaye tunaweza kusema yuko anafanya kazi nzuri kwa muda. Tunasema kwanza tunakupongeza sana Madiba, songa mbele sana.
Asante sana, asante.
Leo tumekuja kuongelea kwa kuhusu muziki wako, kwa kuhusu muziki wa Buja Flavor, kwa kuhusu kila kitu ambacho unachoweza kuongelea kwa kuhusu muziki. Madiba, toka ulipoanzia muziki mpaka leo, unaweza kusema unaona muziki wako unaendelea kivipi? Unaona muziki wako unafika kwa hatua gani?
Mziki wangu kwa sasa nikijaribu kutazama nilipotoka ni mbali na napoelekea ni safari bado ipo. Na kitu ambacho nachoweza kusema, nilianza sina fans na kwa sasa ninao, tena ninao kibao, na mziki wangu unazidi kupokelewa vizuri hapa nyumbani na nje ya nchi, nazidi kupanua ya. Ndio kitu ambacho nachoweza kusema kwenye mziki wangu, nazidi kuona na nazidi kupata mafanikio mema. Yeah.
Madiba the Classic, tatizo ambazo naweza kusema unazokutana nazo katika muziki wako ambazo zinakufaa unasikia unakata tamaa, uhebe muziki, unasikia unaweza kusimamisha ulipofika, ni tatizo gani haswa?
Unajua mambo tunayokutana na sisi wasanii yapo mengi, ni vyinshi duhura navyo, but bisaba umutima kwanza wo gukora na kusipokata tamaa. Unajua ukiwa na moyo wa kutumika na kusipokata tamaa, kila siku utazidi kutoboa, pale wanapobana unatoboa. So mimi kama mimi ni mambo mengi nimeshakutana nayo. Kuna wanaonibagua, kuna wasiotaka mimi kuendelea, but Mungu aliyekuwa juu ndo anayejua sababu aliniweka kwenye industry, kwenye muziki, na akanipa kipaji. Kwanza nina kipaji na namshukuru, na nazidi kupeleka kipaji changu vizuri, na silewi na sifa yoyote. Watambue hilo, silewi na sifa yoyote. Mafans wangu, nazidi kutumika kila kazi nitakayoifanya, mjue tu itanipa step nyingine kama nyimbo zangu zinavyonipaga step tofauti ya.
Madiba the Classic, kwa sasa una nyimbo ngapi?
Kwa sasa nina nyimbo nyingi, but ambazo zishatoka ni kama saba ya, sikumbuki vizuri, lakini kama hizo.
Kwa nyimbo umeshatoa zote, nyimbo gani ambayo ukiona ikiwa video ama audio unasema hii ni kazi yangu, unasikia umefarijika, unasikia una furaha sana?
Okay, unajua kwanza kuna nyimbo ziko nyingi tofauti, lakini kuna zile nyimbo ambazo zinakuwaga mbele. Kuna kama, siwezi nikataja tu moja, naweza nikataja kama tatu. Kuna She Says, kuna Miss You Mama, kuna hii hapa System. Yani nyimbo ambazo zimenipa ingine hatua kwenye game la Buja Flavor.
Hii nyimbo System ambayo unayoiongelea, hii video clip yayo imetolewa hapa Bujumbura mjini?
Ya, ni hapa hapa nyumbani, maana unajua kila kitu ukijituma kitakuwa tu. Yani hapa hapa nyumbani.
Nani anayekusaidia kutafuta location za unapofanyia video? Nani anayekusaidia kuvaa? Nani anayekuunga mkono kwa kazi zako za kila siku?
Okay, kiufupi hapo kivyangu mimi naweza nikasema ni mimi mwenyewe. Sababu unajua msanii kwanza ndo anaanza kutayarisha mazingira yake. Ni mimi. Kama ni support, napata support ya watu tofauti ya.
Madiba the Classic, una muda kwa sasa kwenye Buja Flavor. Kuna mambo tofauti anayopatikana kwenye Buja Flavor. Mtu akikuuliza unaona kitu gani ambacho kinakosa kwa sababu Buja Flavor ifikie hatua kama nyimbo zingine kama Bongo Flava zinapofikia, kitu gani unaweza kusema kinachokosa kwenye Buja Flavor?
Kwanza ni kimoja, ni viwili, ni vitu viwili. Kuna heshima. Heshima, pia kuna support. Hivyo vitu viwili ndio vinavyokosa. Unajua heshima inamaanisha nini? Unajua sisi kuna watu waliotutangulia na tunawaheshimu. Na pia kuna ile support. New generation na old generation ni mambo mawili tofauti. Sa new generation inakuja, old generation so kila mtu anakubali kwamba aliwahi So kila mtu anakubali kama muda wake au umri wake unazidi kusonga mbele. So kila mtu waga anakubali hiyo. So ukikubaliana na hiyo utaona kitu gani nachokisema mimi. Yaani wakubwa zetu waheshimu wadogo na wadogo watawaheshimu. Sababu wale wadogo wanaonea kwanza mfano kwenu nyinyi wakubwa zetu, unaona. Wale wakubwa kama hawajiheshimu wao wenyewe, hawezi mdogo hata kuheshimu. Pia unaweza kuwa unampatia mkono mkiwa mwatu, lakini inbox una ile roho ya kinyama. So mimi kivyangu naweza nikasema support na upendo na heshima ndio vitu ambavyo vinakosa kwenye industry yetu. Maana ukitizama game la Buja Flavor, mimi bila kukuficha, game la Buja Flavor limeshafika kwenye step nyingine, liko kwenye ingine hatua. Ukijaribu kutazama miaka ya nyuma na mwaka 2017 mpaka sasa kwenye tunafikia, game limebadilika kinoma, yani limebadilika kabisa. So mimi nachoweza kusema tupeane ile support, heshima na upendo, kila kitu kitakuwa sawa dakta yani.
Madiba the Classic ni mwimbaji hapa nyumbani, lakini huwaga hatupendi kukuona kwenye ma concerts, kwenye ma show tofauti. Huwaga hupendi kuitwa wala wewe hupendi kwenda kwenye show.
Sio hivyo. Mimi ukiniita kwenye show, unajua kwanza music is business. Music ya hivi hamna asiyejua kwamba inalipa, but you must know how to make it pay. So music ya hapa ina branding, kila mtu anajua maana ya branding, but kujibrand inazidiana. Yaani kuna utofauti kwenye kujibrand. So mimi ninavyojibrand ni tofauti na wasanii wengi wa hapa kwetu nyumbani, na hawajanielewa, but ipo siku watanielewa, na nafahamu kwa wale wakubwa wakubwa kuna baadhi yao wanaelewa kitu gani ninachokifanya mimi. So nachoweza kusema sio kwamba najikubali sana au eti najiona, hapana. Mimi ukiniita kwenye show yako, we invest money. Zile video clips tunazozifanya ni zinatumiwa kwa pesa, nguo tunazozivaa ni pesa. So we invest in that, na tunapasha kurudisha ile pesa, unaona. So mtu unapo invest na unapo toa pesa yako, sio kwamba eti unatoa ile pesa unaitupa, hapana. Mtu kama uko na vision, unakuwa uko na lengo la kurudisha pesa yako, sababu music is business. Mimi sijafanya music kwa furaha eti kisa na talent eti ndo nitupe pesa, hapana. Mimi ni mtu ambaye na akili. Unajua kila siku mtu aliyepita kwenye masomo na yule mwenye hakupita, kuna utofauti fulani unakuja. So mimi kama mimi Madiba, mimi ni mtu nayetumia kwanza akili yangu ya kuzaliwa, pia akili ya masomo. Naweza kusema mtu unapofanya kitu kwa unafikiria. Yeah. Usipandi kwenye stage tu hivi hivi unapo invest. Yeah, kuna wale wanapanda kwenye stage, lakini unatazama unapanda kwenye stage kwenye kutaka kitu gani, una malengo gani? Panda pale kweli uko na target, but sio kila kitu uwe unapanda panda pale, hapana. Nakwambia we kama ni msanii mwenzangu, hapana, that's not good. Sababu kuna wanaolipa kwenye hii music industry na mnawafahamu, sio kwamba mpaka eti niwataje. Kwa nini sisi tunaokuja juzi au sisi tunaokuja jana au wale wanaokuja miaka iliyopita, kwa nini wasilipwe? Na wakati mnajua game linalipa. Sio hivyo. Wale wakubwa wanaojua asili ya mziki waoneshe wadogo zao njia. Sisi ni wadogo zao, watuoneshe njia na wawezi kutuongoza. Maana ukimuonesha mdogo wako kama we unajifanya kitu ambacho hawezi akakusogelea, hawezi akakuongelesha, hatakuongelesha na wala atajifunza kuishi bila wewe. Unajua hiyo inakuaga kujifunza kuishi bila mtu. So kitu ambacho kiko hapa ni kuheshimiana na kujua kila mtu nafasi yake. Yeah. Mkubwa mheshimu, mdogo mheshimu, sababu hicho ndio kitu kitatufanya sisi mpaka tufike mbali na mziki wetu uzidi kupanuka na tuweze sisi kulipwa kwenye mashow tofauti, pesa inaingia kwenye music na mambo ya kupanda panda kwenye mastage ya bure bure, achana nayo.
Yaani nataka kumaanisha kwa sababu wewe, kwa sababu hatukuoni kwenye show ni kwa sababu hupendi kupanda stage kwa bure ama wanakupatia kiasi cha pesa kidogo.
Okay, kama nilivyokuambia, music unapo invest unapasha kuwa na msimamo. So mimi kiufupi msimamo wangu uko pale pale. Unaponiita kwenye show, mimi nakuwaga na target kwanza. Yeah, mimi nakuwa na target. Sio kusema eti kama nilivyosema, sio kusema eti najikubali sana, sio kusema eti ni hivi na vile, hapana.
Mtu unapofanya, unapotoa jasho, kila mtu ni lazima apewe chake kidogo. Na japo isiwe ile pesa nyingi sana, lakini unajua kila mtu anakuwaga na alipoanzia. So mwanzo wa kitu ndo step by step ndo kufika. Yeah.
Tumewaambia mko na Bujumbura TV, subscribe, share, comment kwa video zetu kwenye page ya Facebook, Instagram, kila fasi mbaki mnatufuata kwa sababu lengo la Bujumbura TV ni kufikisha kwa ingine hatua Buja Flavor. Nikuona Buja Flavor imefikia kwa ingine hatua ambayo zingine flavor zimefikia eko. Ninarudi tena nimewambia niko na Madiba the Classic, Madiba the Classic. Hivi tunaingia kwenye maisha, maswali ya kimaisha. Madiba the Classic, ile jina umelitoa wapi?
Madiba the Classic ni jina niliopewa kipindi ningali shule ya na wanafunzi wenzangu.
Na umesoma mpaka umepata diploma ama umesoma mpaka
Bado sijakamilisha.
bado na sasa unasoma?
Bado nasoma but naenda ni muda tu mdogo na maliza ya.
Unasoma university ama bado uko kwenye shule la msiba secondary?
Niko secondary.
Madiba the Classic, una mpenzi hauna naye?
Asina.
Madiba the Classic hana mpenzi, lakini mimi juzi mbona nimeona tu picha yako imevushwa vushwa, una mpenzi fasi?
Imevushwa wapi?
Tumeona kwenye WhatsApp pita imepita pita tu.
Okay, mimi hiyo picha sijaiona.
Lakini iko.
Huenda hata unaweza kuwa ni fans wangu, I don't know.
Mimi iko, lakini hiyo picha unajua iko.
Hiyo picha mimi sifahamu, kama nilivyosema sifahamu.
Madiba the Classic, nani anayekuvika?
Kuvika kivipi, kuazima nguo au?
Kuvika nani nasema kwenye show huyu ndo ananivika, he's like my designer, he's like my shopman, kitu kama kile.
Okay, mimi kwanza kama Madiba the Classic natumia pesa kwa kuuza nguo zangu, si kodi. Hata zile nguo unazoziona kwenye video utakuta nimezivaa. So mimi kama Madiba the Classic natumia pesa kwa kufanya kile kitu ambacho nachokitaka, kama ni nguo, kama ni nini. Sababu we kama msanii you must work hard kuachieve kile kitu ambacho unachokihitaji. So unapotoa pesa kwenye nguo zako ni faida yako, muonekano wako kwenye watu. So sababu kuna wale watu hata unakuta anavaga tu kupendeza kwenye show. That's not good. Vaa nguo zikuzoe, kama wanavyokuambia tumia pesa ikuzoe. That's how it is.
TikTok question. Question nauliza unajibu. Nani mwimbaji mwanaume unayemwaminia? TikTok.
Okay, mimi kiufupi hata Lolilo na ni mtu nayemkubalia.
Mwanamke ambaye anafanya kazi kwa sasa ukimwona unasema big up my sister ni nani?
Kuna kama Natasha ya.
Na nani ambaye ukimwona mwanamke unasema toka kwenye Buja Flavor?
Hamna.
Mwanaume ukimwona unasema toka kwenye Buja Flavor?
Hamna, labda wabaya tu.
Wabaya.
Yeah.
Wewe unaamini kila naye kwenye Buja Flavor?
Kila mtu ambaye aliyeingia kwenye game ni kwamba ana malengo yake ya. Na sote tuna malengo tofauti. Kuna hata wale unajua tena music iko tofauti, yani mafans wako tofauti. Kuna wanaopenda muziki wa kuchekesha, kuna wanaopenda muziki uko serious, kuna wanaopenda muziki wa mapenzi, kuna wanaopenda muziki wa kuelimisha jamii. Sababu mwanamuziki kila siku ni kioo cha jamii. Utakachokifanya chochote hata mbele ya watu, hata iwe wapi, kitafika kwenye watu tu. Yeah.
Swali la mwisho, top 10 wewe kwa vyako, panga kivyako radio ambazo zinasimamia Buja Flavor na TV ambazo zinasimamia Buja Flavor kwa sasa. Top 5.
Okay, mimi si niko kwanza siwezi nikasema niko judge au mwandishi wa habari ili niweze kupanga hiyo list, but nachoweza kuambia kuna radio ambazo zinazofanya kazi vizuri. Tukianzia kwanza hapa Bujumbura, kuna kama Buja FM, RFM, kuna Rema FM, kuna zipo nyingi, but sio kwamba eti zote kwa sasa hivi nitazikumbuka. Kuna kama Radio Colombe, kuna kama zipo nyingi tu, zipo nyingi. So unajua tena TV kwanza kuna hii hapa niko nayo kwanza hapa hadharani, si unaiona tena ni Bujumbura TV.
TV.
Zidi kusubscribe hapo chini na kulike na uweze kutia comment, usahau hilo. Kuna mengi, zipo nyingi tu online, yeah. Na ni kitu kikubwa ambacho kimeweza kujiongeza kwenye industry, maana unaona sasa tunaweza sio tu kwenye TV au kwenye radio, maana tumeshapata ma TV online, ni kitu kingine, ni step nyingine kwenye music yetu ya Buja Flavor, yeah.
Madiba the Classic, acha tukushukuru tena kwa kuwa umetupatia huyu muda wa kuweza kuongea na wewe.
Asante, asante, nashukuru sana, na mzidi kuwa na moyo wa hivyo, na mzidi kuwa mnatusapoti sisi wasanii wenye Ngali na nguvu ile ya kutumika, yani new generation. Sisi ndo watu ambayo tunakuja na nguvu mpya, talent mpya, strategy mpya, yani full energy. So nachoweza kuambia wazidi kunifuatilia kama Madiba the Classic, Classic Boy. Kwenye page yangu ya Facebook ni Madiba the Classic, kwenye Instagram yangu ni Madiba the Classic vile vile. Instagram ni Madiba the Classic I say. Channel yangu ya YouTube ni Madiba the Classic na Twitter vile vile ni Madiba the Classic. So kuna nyimbo yangu mpya, kibao changu cha Virus kipo pale, nimeachia yani hata one week ya kiko pale, ni new, bado ipo hot. Zidi kufuatilia na weza kuweka comment yako, zidi kufuatilia Madiba the Classic. Soon kuna mambo mengi na watayarisha mwaka 2019. We run this.
Asante sana Madiba, asante sana mafanzi wapenzi wa Bujumbura TV, wapenzi wa Buja Flavor. Kazi kwako, subscribe, share, comments, kwa sababu nataka unachokitaka ndio tunachotaka na sisi kufikisha Buja Flavor kwa ingine hatua. Asante sana. Kwenye mic ilikuwa ni Darlene, kwenye kamera ilikuwa ni Scott. Mungu azidi kuwabariki na kuwalinda. Chao chao.